Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Msanii Marioo pamoja na msanii Chino Kidd wamekuwa na ugomvi wa muda mrefu, lakini ugomvi wao ulikuwa chini kwa chini. Lakini kwa sasa msanii Marioo ameamua kuweka wazi ugomvi wake yeye pamoja na Chino Kidd na kujiuliza maswali mengi sana, kwa nini Chino Kidd amemchukia kwa kiasi hicho. Na wengi tunafahamu Chino Kidd aliweza kutoka katika mikono ya Marioo, na asilimia kubwa ya mafanikio ya Chino Kidd basi Marioo alikuwa ni chanzo cha mafanikio hayo ya Chino Kidd, kwani Chino Kidd aliweza kuwa dansa kwa muda mrefu kwa Marioo na alifanya mambo mengi sana alipokuwa dansa kwa Marioo, lakini baadaye alipotambua na kipaji cha uimbaji basi aliweza kutoka kwa Marioo na akaanza kujitegemea na kuweza kufanya mziki mzuri ambao mpaka kwa sasa hivi kuna mashabiki wengi ambao wanamsupport Chino Kidd mziki wake, kwa sababu ni mtu ambaye anafanya mziki mzuri sana. Lakini Marioo aliweza kutushangaza sana baada tu ya kuweza kuposti posti ambayo ilikuwa inamuonesha video akiwa kitandani anaumwa, lakini pia aliandika maneno ambayo yanamuhusu Chino Kidd ambayo amewahi kumfanyia. Aliandika, hii chuki imekuwa kubwa sana mpaka naanza kuamini kwamba pengine ni kweli alihusika kumtuma watu waniwekee sumu ambayo namshukuru Mungu tulifanikiwa kuiwahi hapo masiku yaliyopita, kwa sababu pia yapo maneno tunasikia akisema kwamba kitu kinachomtesa zaidi ni mimi kutajwa kwenye historia ya maisha yake. Kweli ndo tumefikia huku, naomba mumuulize, nimewaruhusu. Marioo ni kama vile aliwatuma waandishi wa habari nyumbani kwa Chino Kidd ili aende akaulizwe kwa sababu gani anamchukia kwa kiasi kikubwa Marioo. Na wengi tunafahamu Marioo ndo mtu ambaye aliweza kumsaidia Chino Kidd akaweza kupata mafanikio ya kimziki, lakini pia kujulikana kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kama sio kufanya kazi ya dansi kwa Marioo basi mpaka sasa hivi tusingemjua mtu ambaye anaitwa Chino Kidd. Marioo aliongea maneno ya uchungu na maneno hayo aliweza kuiposti na kuiambatanisha na video ambayo ikiwa inamuonesha yupo kitandani anaumwa hoi hoi. Ni kwamba inasemekana Chino Kidd alimtumia pia watu ili waweze kumuua. Na ni kwa sababu gani Chino Kidd anamuandama msanii Marioo kwa kiasi hiki, na wakati tunajua Marioo amemsaidia kwa kiasi kikubwa mpaka sasa hivi, sababu hiyo haijajulikana. Lakini Mange Kimambi kupitia Mange Kimambi app ameweza kufunguka wazi kuhusiana na sakata hilo, bifu lao kubwa kuhusiana na Marioo pamoja na Chino Kidd. Na Mange Kimambi amesema wazi kuwa katika utafiti wake amegundua kuwa Chino Kidd ndo mtu ambaye ni mbaya kwa Marioo, kwa sababu hakuna kibaya ambacho Marioo amemfanyia, lakini yeye ameamua tu kumshusha kimziki. Lakini pia Mange Kimambi amefunguka wazi na kusema kuwa kuna watu ambao wanamjaza maneno ya uongo Chino Kidd kuhusiana na Marioo na wakumwambia kuwa Marioo ndiyo mtu ambaye anazuia mziki wake, lakini pia anamzuia mafanikio yake, na hivyo basi Chino Kidd ni kama vile amejazwa sumu nzito kwa Marioo ili aweze kumchukia ili mziki wake uweze kwenda mbele. Mange Kimambi amefunguka wazi na kusema kuwa Chino Kidd ni mtu ambaye anamkosea sana Marioo, kwani Marioo ndiyo mtu ambaye aliweza kumsababisha yeye akaweza kujulikana katika tasnia hii au game hili la kimuziki zaidi. Mange Kimambi ameamua kuweka ukweli wote wazi na kusema kuwa Chino Kidd ndiyo mtu pekee aliweza kumtuma mtu aende akaweke sumu kwenye chakula cha Marioo, na Marioo aliweza kufahamu swala hilo na baadaye akanusurika na mpaka sasa hivi haieleweki kwa sababu gani Chino Kidd anamchukia Marioo kiasi hiki mpaka anadiriki kuweza kutaka kumuua. Na Mange Kimambi, hayo ndo mambo ambayo aliyafunguka kupitia Mange Kimambi app. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.